Ukitazama kalenda yako kwa hivi sasa itakwambia ni Jumapili, Juni 19, 2022. Of course siku njema, siku vedi kabisa ambayo tumejaliwa na Jalali Mwenyezi Mungu mwingi, mwingi wa rehema na baraka zake. Tunakutana tena hapa ndani ya GMTV na leo ni katika Entertainment Zone. Katika Entertainment Zone kunani? Basi twenzetu pamoja kwa moja zaidi, siku zote nakwambia usinga wa kuazima wa aufukuzi mashetani, au sio bwana? Yes. Ukipenda nachokifanya unaweza ukaniita Nice Sauti na Nasi. Unaweza pia ukaungana nami kwenye ukurasa wangu wa Instagram, sio mbaya, natumia Nice Sauti na Nasi. Gusa kidude cha blue afu nitakufollow back. Twenzetu pamoja kwa moja zaidi, ambapo mji ulikuwa ni mzito sana huu hapa katikati, wiki mpaka inaisha. Mama Krish aliweza kufanya jambo lake hapo, pati yake ikaenda ikafana, sio mbaya kwa namna yake fulani, ilienda jambo lilienda mjini, watoto wa mjini wanakuambia so kesi, jambo lilikuwa jambo. Sasa katika moja kati ya interview ambayo alifanyiwa na waandishi wa habari, yeye aliweza kusema kwamba endapo Makonde Harmonize jeshi kutoka Mtwara atafanikisha kumwoa Kajala Kajizi Kajala binti Masanja, basi yeye kama Irene Uwoya Mama Krish atagharamia mavazi, yani full mavazi ya Bishosti Kajala Frida, kwa maana ya kwamba masuala ya shela, masuala sijui viatu, masuala na nini, yeye mchongo ataumaliza. Sasa leo ni siku ya baba duniani, ama kwa lugha ya kimombo wanasema Father's Day. Nasi tukaona sio mbaya tukupitishe katika hii siku muhimu ya wababa wote wapambanaji ambao wamekuwa wakihakikisha wanafanya kila liwezekanalo familia ziweze kwenda, watoto waweze kufanya vizuri kwenda shule na kadhalika na kadhalika. Sisi tukasema ngoja tupitie katika engo ya entertainment kwa sababu kuna watu wameposti, wengine maarufu, wengine watu wa kawaida, kila mmoja ameposti kwa namna yake. Lakini sasa sisi tunaenda zaidi na entertainment, ambapo nikienda kwenye Instagram ya Gigy Money, anatumia kama Gigy Money_OG, anasema ameposti picha akiwa na mpenzi wake, alafu akaja na caption inayosema Happy Father's Day my love, can't wait kukupa mapacha, unanipa moyo, support na furaha pia, yote niwe sawa, niweze kumlea mtoto wangu na watoto wetu vizuri na tuweze kuijenga familia. Alafu akamention pale, alafu akasema yani wewe ni zaidi ya mume, yani kama baba yangu, we ni baba wa familia yetu, Mungu akutunze kwenye kila jambo. Alafu akaja, oya, mkimaliza kutuishi au kutuchamba, nenda YouTube, pressure link bio kwenye Instagram, tumeveshwa na hao na hao. Nikiona katika comments hapa wapo watu wengi sana wamemiminika, zipo comments 105. Somba nikienda katika ukurasa wa Instagram wa Jokate Mwegelo, yeye huyu ni DC wa pale Temeke, mkuu wa wilaya, ameposti picha akiwa ni Fred Vunja Bei akiwa katika picha pale, afu akaja na caption inayosema Happy Father's Day and New Age Mshua Master FFN, Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Alafu pale chini aka mention Fred underscore Vunja Bei. Comments ni nyingi sana, mojawapo ka comment hapa Official Zungu kasema nam nam na wengine wengine. Nyingine bana ni hapa kutoka kwa Malkia Karen mwenyewe, anajulikana msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye amefanya vizuri sana. Sasa hivi ni mama fulani, na yeye kaposti picha yake akiwa na caption inayosema Happy Father's Day kwa wababa wote waliowakataa watoto wao kwa kuwa waliona hawana uwezo wa kuwalea ama hawakuwa tayari ama hawakujali tu, kuna mtoto wenu special anawasubiri. Alafu akapiga emoji ya fire pale akasema unadhani mti wa kuni za moto wao utatokea mkoa gani? Akasema hili ni dongo, isije kawa dongo hili. So mbaya, so case, so good. This is GMTV na kusiungana nasi, endelea kuwa karibu na GMTV ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari mpya kila tunazoziweka. So mbaya, so case, ukaenda pale kwenye YouTube ukasubscribe GMTV, ukibonyeza alama ya kengele it's okay. Kwenye social platforms Facebook, Twitter na Instagram tunapatikana kwa jina moja la GMTV. Pia so mbaya ukanifuata katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi, ni follow afu nitakufollow back, maisha yaendelee.